Mazao, inatoa baraka. Amen.
Amina.
Ila ambaye haitoi wanakwambia hii ardhi sijui tuifanyeje. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaishi katika nchi, ila nchi ilishakukataa, ina baraka zako, hata kama unaishi katika nchi.
Nchi
Nchi ilishakukataa, haina baraka
zangu.
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa hiyo sisi kama wana ushindi, nilisema ukisema ushindi unasema nini? Israeli. Kwa hiyo kama wana Israeli katika imani, uzao wako ni kama mchanga wa baharini katika imani. Amen.
Amina.
Kwa hiyo lazima tuiambie nchi itoe nini?
Baraka zangu.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ukisoma katika Mwanzo, Adamu anasema Adamu umelaaniwa, nchi, anasema nchi imelaaniwa kwa ajili yako. Nchi imelaaniwa kwa sababu kosa la kwako lazima lipokelewe na nchi, kwa sababu ukilaniwa wewe nchi itakupa mazao.
Kwa ajili yako.
Kwa hiyo nchi imelaaniwa kwa ajili
Yako.
kuanzia sasa anasema utakula kwa shida kweli, kwa sababu hautavipata. Maana yake laana iko katika nchi. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaishi katika dunia hii, katika nchi, lakini nchi ilishawakataa. Ndio maana pale ambapo wewe unaona ni jangwani, wenzako wanasema hapa ndo chemichemi. Unapoona ni ukame, wao wanasema ndo kuna kijani kibichi. Amen.
Amina.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wewe unapokimbia kwamba nakimbia mji huu kwa sababu naona huna mafanikio, wenzako ndo wanaingia kila siku wanasema mji huu ndo una mafanikio. Amen.
Amina.
Ukisema natoka kijijini nakimbilia mjini, kijijini na penyewe wa kijijini unaona watu wanastawi. Ukisema sasa natoka mjini narudi kijijini, mjini wanafanyaje?
Wanastawi.
Wanastawi. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa hiyo issue sio kuwa mama.
Sio kuwa mama.
Issue ni kujua, je, nchi inasema nini juu yako? Inatoa baraka zako? Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Na kama una mjini na kijijini hauna, asije akakudanganya. Kama ni hiyo amekuwa hivi, bora niende kijijini. Nakwambia hivi, sema labda niende nizeekee kijijini basi tu, lakini si kwamba unaenda kupata. Kama una mjini hauna wapi?
Kijijini.
Ambacho huwa kinafanyika, kama una nguvu ya kupata kijijini, kinachofanyika labda ni kupanua wigo, kwamba niende labda kwenye Changanyikeni kwa ajili ya kupanua biashara yangu au pato langu. Amen. Kwa sababu unaona wanaolima kijijini wanaleta mjini kwa sababu wanajua soko la kufikia.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo kama ana hata mjini ana ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ila aliyoko mjini anasema tunasubiria vijijini ndio walete fedha, fedha ziko vijijini. So, hujasikia hiyo kauli? Maanake kila eneo kuna fedha, kila eneo kuna ustawi, ila kutopata ustawi si kwa sababu eneo ambalo upo wewe halina ustawi. Hapana, limekukataa. Kwa sababu kama unasema sijastawi mimi katika mkoa huu au katika mtaa huu au katika biashara hii, sio kwamba wenzako hawastawi, imekukataa. Nini kilichokukataa? Ni nchi. Kibibilia akisema nchi anaongelea ardhi. Kwa sababu habari za nchi unasikia nchi ya Tanzania, nchi ya Kenya, nchi ya Rwanda, nchi ya Burundi, hizo ziliwekwa na wanadamu, sio Mungu. Amen. Kwa sababu dunia ni moja.
Amina.
Anapoongelea nchi anaongelea ardhi. Kwa hiyo kikataliwa utazunguka zunguka, lakini issue iko wapi? Imekukataa. Na ukiweza kuiamuru nchi ikatoa baraka zako ukiwa hapa, nakwambia hata ukienda sehemu yoyote, kwa sababu dunia ni moja, itatoa ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Unapoona Waafrika wanakimbia kwenda Ulaya kwamba eti wanaenda kutafuta maisha bora, na wao wazungu wanakimbilia Afrika wanasema ndo kuna maisha bora. Hujaona hicho sasa?
Amina.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa sababu kinachobeba baraka za mtu ni kile ambacho umekalia, ni kile ambacho unakanyaga kila siku. Unapokuwa unatembea wewe unakanyaga, huo unaongea naye unasema toa baraka zangu. Mwana ushindi anapita, toa baraka,
Zangu.
sema anashinda.
Nashinda sasa hivi.
Sema sasa hivi, ewe nchi, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa katika jina la Yesu.
Ewe nchi, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa katika jina la Yesu. Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Ushindi, ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 8.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 8 unasema, angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
Ndiyo. Ndiyo. Amerudia tena.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 8 unasema, angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
Ndiyo. Amen. Unaona Mungu anachokisema? Anasema angalieni, mbele yenu kuna nchi nimewekea, ingieni mkaimiliki. Ingieni mkafanyeje?
Mkaimiliki.
Sasa kama kuna jambo la kuingia katika nchi na kuimiliki wewe mwanadamu, usipoimiliki imekumiliki wewe. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Hajawaambia kwamba mtakapokanyaga tu mtakuta fedha zimedondoka, mtakuta matunda yamedondoka. Anawaambia nendeni mkaimiliki, kwa sababu kuimiliki ndipo kuna baraka. Anasema niliwapia baba zenu ambayo ni Ibrahimu, Isaka na Israeli. Ushindi,
Kwa Bwana Yesu anazotelia.
kwamba baraka zako zitakuwepo mpaka na uzao wako. Kwa hiyo sina haja ya kukubariki wewe, kwa sababu baraka zipo. Babu yako alishabarikiwa, babu alishabarikiwa, babu alishabarikiwa, ila baraka zipo katika nchi, nenda mkaimiliki. Maanake mkimiliki tayari itaanza kutoa nini? Baraka zenu. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Ndio maana ni kuangalia sana, ukilaniwa wewe na uzao wako umelaniwa. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Ukibarikiwa wewe na uzao wako umefanyaje?
Umebarikiwa.
Hebu waza watu ambao wamezaliwa katika familia ambayo maisha yao una wewe mwenyewe. Unasema jamani, hao watoto hawana shida, walikuta maisha ya hivyo nyumbani wameenda. Maanake kuna baraka sasa na watoto wanalisi. Amen.
Amina.
Kwa hiyo ukibarikiwa wewe, ujue na uzao wako umefanyaje?
Umebarikiwa.
Sasa kinyume chake ukilaniwa na uzao wako umefanyaje?
Umelaaniwa.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazotelia. Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Ushindi. Na ndio maana Aisha wanasikia, jamani, mbona hivi kwetu? Mbona hivi kwetu? Hivi kuna shida gani? Na ndio maana ukiyajua haya sasa, ujue unachokitengeneza sasa, unatengeneza juu ya uzao wako wana wana. Na kila eneo ambapo utakuta kuna nini? Kuna baraka au kuna maisha fulani ambayo wewe unayapenda, ujue kuna aliyeingiza mle ndani. Amen.
Amina.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Yaani unafika eneo unaona kwamba jamani, jamani maisha ya kuna aliyeingiza. Ndio maana hata nchi unasikia nakwambia tumepata uhuru, lakini yupo aliyesimama kwa ajili ya kupata uhuru.
Amina.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazotelia. Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Ushindi. Kwa hiyo unachokifanya leo, ujue unafanya na juu ya uzao
Wako.
Sema na shinda.
Nashinda.
Sema na shinda.
Nashinda.
Ukiabudu leo, ujue na uzao wako unafanyaje?
Utaabudu.
Na ukienda kwa shetani kupigwa chali na uzao wako unaenda. Kwa sababu ndo Mungu wa baba yako. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Kama unapigwa nyungu na watoto wanakuwa wanajua kupiga nyungu. Sema nakataa kumwabudu shetani na muabudu Jehova peke yake.
Nakataa kumwabudu shetani na mwabudu Jehova peke yake. Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Ushindi. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazotelia.
Yaani kuna kitu ambacho usipokiona umuhimu kwako, ujue na uzao wako umeuangamiza, wataona umuhimu. Sema na shinda.
Nashinda.
Sema na shinda.
Nashinda.
Kwa mfano usipoona kuwa na kumiliki gari, Si muhimu kwako. Nadhani watoto wataona.
Hapana.
Nasema ni kawaida, tulishazoea kutembea. Amen.
Amina.
Familia ambayo imezoea kuvaa viatu. Amen.
Amina.
Yaani hata mtoto unamkuta kutembea utafikiri chini kuna miiba. Ila wao ambao wakati mwingine unaona mtoto hivyo hivyo, hajali, haijalishi. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Ukipata 10,000 unaitunza huku, yani unasema yani kama Mungu. Sasa unafikiria nini? Lakini kama sasa kuna watoto wameshazoea.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ujue unachokitengeneza sasa hivi unatengeneza na juu ya uzao
wako.
Kwa hiyo lazima umiliki nchi. Ndio maana Mungu anasema nenda mkaitamalaki nchi, ingia mkaitamalaki nchi. Kwa nini? Imebeba baraka. Sema nashinda.
Nashinda.
Unasikia jamani, mkoa fulani ni mgumu, ila ukiangalia magorofa yanazidi kunyanyuka, ila wewe unasema ni mgumu. Maana yake nchi imekukataa. Unajua katika maisha yani kama uko kwenye mzunguko, kama yani unavyoona gurudumu la gari linatembea, kama hujaingia kwenye mzunguko wewe utaona ni kawaida tu, ila siku ukiingia ndio unajua kwamba nilikuwa wapi. Sema ewe nchi, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa katika jina la Yesu.
Ewe toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa katika jina la Yesu.
Unajua ina masikio, ina nini?
Ina masikio.
Ina masikio, inasikia. Hivi kwa nini mchawi akienda njia panda anasema, akiweka uganga wake na uchawi wake, anasema atakaye kanyaga hapa basi mguu? Maana yake nchi inakubali. Ndio maana anasema nchi itatoa watu wake iliyowameza. Amen.
Amina.
Na damu ilizopokea nchi, anasema damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Ushindi.
Bwana Yesu anazidi.
Kwa hiyo inawezekana ukaishi juu ya nchi unatembea, ile ukitembea nasema huyu kwenye baraka mna. Kwenye baraka humu mna. Labda neema tu za Mungu tu apate ili aishi. Apate ili aishi. Ila baraka zenyewe tulishaambiwa hapana. Sema sasa hivi.
Sasa hivi.
Na mimi kama mtu wa mbinguni, naongea na nchi, naongea na nchi, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa katika jina la Yesu.
Na mimi kama mtu wa mbinguni, naongea na nchi, naongea na toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa baraka zangu, toa katika jina la Yesu.
Kwa nini katika jina la Yesu? Kwa sababu alimwaga damu yake inene mema juu yako.
Amina.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazidi.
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 Sema sasa hivi, kila maneno yaliyotamkwa juu ya ardhi, juu ya nchi, kuzuia baraka zangu, sasa hivi nayatengua kwa jina Yesu, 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 nayatengua kwa jina Yesu.
Sasa hivi, kila maneno yaliyotamkwa juu ya ardhi, juu ya nchi, kuzuia baraka zangu, sasa hivi, nayatengua kwa Tengua. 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 Tengua.
Ewe nchi, toa baraka zangu, upende usipende, toa katika jina la Yesu.
Ewe nchi, Toa baraka zangu. Upende usipende. Toa katika jina la Yesu.
Kwa nini huwezi ukaibembeleza nchi? Kwa sababu unabidi wewe uimiliki. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazidi.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazidi.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazidi.
Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 28.
Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 28. Kama umefika unaweza ukasema amina, nashinda. Hujafika, ukitoka kutoka unaingia Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 28 inasema, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia hapo mtakapoitia unajisi, kama ilivyo itapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu.
Ndio.
Amen. Hebu rudia tena.
Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 28 unasema, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia hapo mtakapoitia unajisi, kama ilivyoitapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu.
Ndio. Amen. Anasema ili kwamba nchi isifanyeje? Isiwatapike.
Unaona angalizo ambayo anawapa kwamba nchi isifanyeje?
Isiwatapike.
Mkiitia unajisi. Amen.
Amina.
Maana yake kuna vitu ambavyo viko katika sheria kwamba mwanadamu akifanya hiki tayari baraka za kwake zifunikwe. Hakuna kutoa. Amen.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Lakini nataka ujifunze ujue kwamba nchi huwa inatapika watu. Nani anapenda matapishi? Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nani anapenda matapishi? Kwamba mtu akitapika matapishi yake ndo mazuri. Yaani wewe mwenyewe unayatapika unayakimbia. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Kwa hiyo unaona kwamba nchi huwa inatapika watu. Sasa ikikutapika hata ufanye nini? Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Yaani hata binadamu mwenyewe anasikia, yule nishamtapika bwana, mimi nishamtapika kabisa. Yaani hata nikiona yani kinyaa tu nishamtapika. Hujasikia watu wanasema?
Amina.
Wale ambao wanapenda kutapika wenzao. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Kwa hiyo na nchi huwa inatapika. Kwa hiyo kama imekutapika, nakwambia utalima nyanya, wadudu wanapita kwako, watakuwekeza madawa na madawa ya kunyunyizia nyanya. Unasema hii sumu ilikuwa sio kali, ila mwenzako alitumia hiyo hiyo, unaona nyanya imekomaa. Ukifanya hili kwa sababu nchi ilishakutapika. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ila ikikubali inakupa baraka. Ndio maana anasema kila alifanyalo atafanikiwa. Kila alifanyalo atafanikiwa. Maanake kila atakalofanya juu ya nchi hii litampa faida. Amen.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu.
Sasa huyo mtu hajatapikwa na nchi. Inawezekana ukatumia nguvu nyingi. Inawezekana ukatumia yani akili mpaka za kidunia. Lakini kama umetapikwa na nchi, hakuna. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti. Bwana Yesu anazeti.
Mwangalie jirani yako wewe, ulishatapikwa au asikupe jibu ila yeye awe nalo. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Kwa sababu katika maisha huwa siku kutafuta fedha, kigumu ni kuwa na fedha. Amen.
Amina.
Na kila mmoja hapa alishakuwa na fedha. Amen.
Amina.
Ila kukaa na fedha hapo ndo kuna kazi. Mpaka inakubadilisha akili, unasema nikipata mabilioni ndo zitakaa. Ila kanuni ya Mungu anasema mwenye kitu anaongezewa. Hajasema uwe na wingi. Anasema mwenye kitu
anaongezewa.
Sema nashinda.
Nashinda.
Maana Mungu ulichonacho kile ndicho huwa anakiongeza. Na ndio maana anakuulizaga una nini? Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Mwangalie jirani yako, ukiona anakunja uso mwambie huyu inawezekana alishafanya kazi nyingi ila zinaishia hivyo. Amen.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa nini? Nchi iko kwenye nchi imemtapika huyo mtu. Kwa hiyo leo lazima uiamuru itoe baraka Sasa kutoa maana yake imekukubali.
zangu.
Ndio maana nchi toa haki yangu, mbingu toa haki yangu, imeandikwa mbingu toa haki yangu na nchi ufunue wokovu wangu. Maana yake ilifunika sasa vitapikwa kwenye wokovu. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Sema sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Ewe nchi.
Ewe nchi.
Ewe nchi.
Ewe nchi.
Toa baraka zangu. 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 Toa baraka zangu.
Baraka zangu.
Unajua kila eneo unakoishi kuna vitu vya rohoni ambapo wanasema mtu wa namna hii ndio lazima awe na baraka. Amen.
Amina.
Unadhani wanaongelea wapi? Wanaongelea kwenye nchi. Wanasema mtu akifanya hivi ndawe na baraka, akifanya hivi ndawe na baraka. Ila na sisi tunasema kwa damu ya Yesu na miliki nchi.
Amina.
Amen.
Amen.
Sema na imiliki nchi.
Na imiliki nchi.
Kwa nini nasema angalieni mbele yenu nawekea nchi mkafanyeje? Mkaimiliki. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naimiliki nchi. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naimiliki nchi. Naimiliki nchi. Toa baraka zangu.
Toa baraka zangu.
Toa baraka zangu.
Toa baraka Toa baraka Toa baraka Toa Toa.
Toa baraka zangu. Toa baraka zangu. Toa baraka zangu. Toa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti Toa, toa, toa.
Sema toa, toa, toa. Toa, toa, toa.
Toa, toa, toa.
Toa, toa, toa.
Toa, toa, toa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Unajua umezoea kuona wewe mchawi, achia. Leo unaongea na nini?
Na nchi.
Na inasikia kwa sababu imekubeba. Inajua unachokidai. Laiti ungekuwa ukiuliza una masikio ya kusikia itakayokujibu, ungejua kwamba nakwambia jamani, wewe una baraka nyingi, lakini shida ni moja, mbili, tatu. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Sasa Mungu amesema iambie nchi. Kuiambia usisikilize kwamba itakujibu nini. Na ndio maana hajakupa masikio ya kusikia nchi itakujibu nini.
Amina.
Maana inaweza ikasema hapana, tunashikilia cha yule yule aliyekuja akaleta kuku. Ila yeye Mungu amesema iambie. Ipende isipende lazima ikubali. Sema toa, toa.
Toa, toa.
Sema toa, toa.
Toa, toa.
Nchi ya Kilimani toa.
Nchi ya Kilimani toa.
Nchi ya bondeni toa.
Nchi ya bondeni toa.
Sema toa baraka zangu.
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 Unaweza ukaikanyaga usema ewe nchi, ewe nchi.
Ewe nchi,
Sikia sauti ya mwana wa Adamu. Sikia sauti ya mwana mshindi. Sikia sauti ya mwana wa Adamu. Toa, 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 toa. Toa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Naomba msaidie watoto ambao wanapigana. Tena kama watoto wanapigana kanisani, ni shida tena. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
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 Ikanyage nchi, sema ewe nchi.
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 Sikia sauti ya mwana wa Adamu.
Sikia sauti Ya mwana wa Adamu.
Kwa damu ya Yesu.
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 Toa baraka zangu.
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 Toa katika jina la Yesu.
Toa Katika jina la Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti Toa baraka Toa baraka zangu.
Toa baraka zangu. Toa baraka zangu. Toa baraka zangu.
Toa baraka zangu.
Toa katika jina la Yesu.
Toa katika jina la Yesu.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sasa nchi kama imekutapika inatapika na baraka zako.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Iambie tena nchi kwamba sitapikwi mimi.
Tapikwi mimi.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema kaimiliki hiyo nchi, itamalaki nchi mbele yako. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Unakumbuka Ibrahimu alimwambia, nchi iko mbele yako, angalia unakopahitaji utamalaki pale. Amen.
Amina.
Hawakumwambia beba gunia la fedha, ila walimwambia nchi iko mbele. Ndicho ambacho Mungu anasema mkaimiliki. Sema na miliki.
Namiliki.
Sema na miliki.
Namiliki.
Sasa kitu ambacho umekimiliki sikinakuwa kinasema Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu. Amen.
Amina.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa hiyo ukiumiliki nchi ukiwa unapita, kwa sababu wewe ndio Bwana, ukienda kulima hapa inasema mpe, kwa sababu ni Bwana. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ukienda kuweka biashara inasema acha pate faida kwa sababu ni Bwana. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ukienda kufanya kazi inasema asidhulumiwe apate haki yake kwa sababu ni Bwana
wake.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema ewe nchi, sitapikwi mimi.
Ewe nchi, Sitapikwi.
Toa baraka zangu.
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 Toa kwa jina la Yesu.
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 Toa katika jina la Yesu.
Toa katika jina la Yesu. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi. Mambo ya Walawi 25:19. 25:19.
Kama umefika sema amina nashinda.
Amina nashinda.
Soma.
Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 19 inasema, nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama.
Ndio. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Rudia tena.
Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 19 inasema, nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama.
Amen.
Anasema nayo nchi itatoa nini?
Matunda.
Itafanya nini?
Itatoa matunda yake.
Sasa kama unaona nchi haitoi matunda kwa ajili yako, ujue ilishakutapika. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Anasema itatoa matunda Itatoa matunda
yake. yake.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Alafu anasema ikitoa matunda mtakaa humo na kufanyaje? Nakula Hebu angalia watu wanao mama.
na kushiba.
Nchi ni nini? Ni shibe. Ni nini?
Shibe.
Maana nchi haijampa baraka. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Unapoona watu wanahama kutoka Afrika wanaenda ughaibuni kule, wanasema nchi za Afrika hizi hazijatupa baraka, ngoja tuende kule nje. Nini wanatafuta nini? Shibe. Sema shibe.
Shibe.
Na Mungu alipokuwa anataka kumkomesha mwanadamu kwa jeuri yake, anaipiga nchi. Anasema nitaipiga nchi kwa njaa. Hata mkilima lima mnavyojua hakuna mazao. Watu wanaanza kuomba, wanasema kama nchi hii haifai, acha tuende. Hata wana wa Israeli walipoenda utumwani hiyo miaka 430, sio kwamba walikuja wakawateka, walienda kutafuta nini?
Shibe.
Chakula. Nchi ipo wanaiona kwa sura ile haiwapi chakula. Wote wakabebana twende. Na walipofika kule wakazaa, kwa sababu walikuwa wanakula na kushiba. Hakuna anayewaza tena nchi ambayo haitoi nini. Kwa hiyo nchi inaweza ikakufungia baraka zako. Utazunguka, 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 utazunguka. Utamaliza mkoa huu, utamaliza mkoa huu, utamaliza mkoa huu, utamaliza mkoa huu, utamaliza mtaa huu, utamaliza nani. Yaani ule mtaa mimi huwa unibariki. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye
Yaani hata ukifanya hichi hamna, hata ukifanya hichi, nimeamua nije hapa na penyewe naona imeshindikana, nilienda pale ikashindikana, ngoja nijaribu na hapa. Hata yeye mwenyewe anajua ngoja nijaribu, kwa sababu mimi mtu wa kujaribu huwa sipendezwi naye. Mtu wa kusitasita katika njia mbili Bwana apendezwi.
Naye.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi. Kwa hiyo nchi anasema mtakao mtakula, itatoa nini?
Na kushiba. Matunda yake.
Kama itoi ulie, unaiamuru itoe. Unaiamuru ifanyeje?
Itoe.
Sema ewe nchi, toa.
Ewe nchi, toa baraka zangu.
Itoe nini? Iambie sasa, sema ewe nchi, toa baraka zangu.
Ewe nchi, toa baraka zangu.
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 Toa.
Toa.
Kama ilivyofunga baraka zako ndivyo ifungue.
Zangu.
Sema ewe nchi, kama ulivyofunga baraka zangu ndivyo sasa hivi fungua baraka zangu.
Ewe nchi, kama ulivyofunga baraka zangu, ndivyo sasa hivi fungua baraka zangu.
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 Fungua.
Fungua.
Yako wewe mwenyewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Usije ukategemea hata niombea. Amen.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Inaweza ikakufungia wewe. Kwa hiyo lazima ujijue wewe. Ushindi Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema sasa hivi.
Sasa hivi naongea na nchi, naongea na ardhi, ardhi mfinyanzi, ardhi tifutifu, ardhi kichanga, kama ulivyofunga baraka zangu, ndivyo unavyoamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Naongea na nchi. Naongea na ardhi. Ardhi mfinyanzi, ardhi tifutifu, ardhi kichanga. Kama ulivyofunga baraka zangu, ndivyo unavyoamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fungua baraka zangu, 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 fungua.
Fungua baraka zangu, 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 fungua.
Sema ardhi ya kilima, ardhi ya bonde, kama ulivyofunga baraka zangu, fungua baraka zangu, fungua baraka zangu, fungua katika jina la Yesu.
Ardhi ya kilima, ardhi ya bonde, kama ulivyofunga baraka zangu, fungua baraka zangu, fungua baraka zangu, fungua katika jina la Yesu.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Tena mkoa ambao unakuta una kilima kilima sana. Amen. Umeona, anasema mkiitia unajisi itawatapika, mkiitia.
Amina. Unajisi
Sasa kuna mawakala wa shetani, mawakala
wa shetani.
ambao ni binadamu, kwa sababu shetani haji kufanya kazi mpaka atumie mtu. Ushindi,
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
yaani mawakala wa nani?
Wa shetani.
Anamwambia kwa sababu nanitumikia, ili tuwakomeshe hao ambao sio wenzetu, sio
Wenzetu.
Anamwambia nenda kwenye kilima, nenda na mnyama mtoe sadaka, maana yake si mnaitia unajisi, kwa sababu Mungu amesema mkiitia unajisi itawatapika. Amen.
Amina.
Kwa hiyo wanaenda wanachinja, wanakuwa na ibada zao, wanakuwa na ibada zao, wanasema hatutaki watu wafanikiwe katika nchi au katika mkoa huu au katika mtaa huu. Amen.
Amina.
Na kwa sababu ulimwengu wa roho, mkataba wa nguvu, sema ni damu, tunatoa na damu hizi hapa.
Ni damu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wanatoa sadaka ya damu, wanamaliza. Kwa sababu wao wameifunga, wanasema mtu asiyefanya hivi hawezi kufanikiwa. Ndio maana hata wale wanaokimbia kwa kwenda kwa shetani kupata mafanikio lazima watoe. Amen.
Amina.
Ila sehemu moja tu, sehemu moja ambapo hakuna kutoa.
Tu
Unajua ni wapi? Na hakuna kutoa, kwa sababu Yesu alishatoa damu Ile sadaka utakayoambiwa au kitu utakachoambiwa, Mungu anataka angalie utii wako.
yake.
Amen.
Amina.
Anataka angalie
Utii wangu.
Anasema, kama hao watu wanaambiwa toa, mtu wanatoa. Huyu ameambiwa hiki kimeshindikana, huyu kweli ananipenda, maana yake kipimo kimeshindikana. Amen.
Amina.
Kwa hiyo sheria kwenye ulimwengu wa roho, sema ni damu,
Ni damu.
Hiyo ndo sadaka. Amen.
Amina.
Ila wana ushindi,
Wana ushindi.
Sema wana Israeli kwa njia ya imani.
Wana Israeli kwa njia ya imani.
Amen.
Amina.
Wote walishatolewa kafara. Amen.
Amina.
Alafu ambayo haina mawaa inanena
Mema.
Sasa ukumbuke wao wanaenda na mbuzi, wanaenda na kondoo, wanaenda na ng'ombe, wanaenda na nini. Wanasema tunavyotoa hizi damu tunachinja mtu wa hivi, yani asifanikiwe. Kweli inanena mema hiyo?
Hapana.
Hapana. Ila ya Yesu inanena Sema ewe nchi ya kilima, kwa damu ya Yesu, toa baraka zangu, toa baraka Toa baraka zangu.
Mema. Ewe nchi ya kilima, kwa damu ya Yesu, toa baraka zangu, toa Baraka zangu. Toa Baraka zangu.
Toa baraka zangu katika jina la Yesu.
Toa Baraka zangu. Katika jina la Yesu.
Ushindi
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Unaweza ukasema mimi siishi, huwa siishi mlima. Sasa inakuwaje? Umesahau kilichotokea wiki ambayo imeisha? Mlima kutoka sehemu ndio umeangamiza watu. Amen.
Amina.
Kwani walikuwa wanaishi mlimani?
Hapana.
Uliwafuata. Ushindi kama uliwafuata, je, utashindaje kufuata kufunga baraka za mtu?
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Na hapa Jumapili wakati tunaomba naletewa ondoa laana kwenye milima, kwenye milima. Tena yote milima hiyo nilihitaji, nilikuwa sijui. Ile Jumatatu naenda nashuka barabarani napata habari kashangaa. Kwa hiyo unapokuwa hapa hauchezi. Amen.
Amina.
Ukiona Mungu anasema fanya hiki, fanya, kwa sababu kwa Mungu anataka useme na yeye afanye kazi.
Amen.
Yeye afanye kazi kutaka Sema kila milima yote, kila milima yote, kila milima yote iliyopokea sadaka za wanyama, sadaka za binadamu, sadaka za ndege, sadaka za vinywaji, sadaka za wadudu, sadaka za mbegu, ikafunga baraka zangu sasa hivi kwa damu ya Yesu.
kwetu.
Fungua baraka zangu, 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 fungua, Sema sasa hivi, Kila vilima vyote, fungua baraka zangu, Fungua baraka zangu, fungua, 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 Katika jina la Yesu.
Fungua. Sasa hivi. Kila vilima vyote. Fungua baraka zangu. Fungua baraka zangu. Fungua, fungua. Fungua, fungua. Fungua, fungua. Katika jina la Yesu.
Sema sasa hivi, Imenenwa kwa habari ya malaika wanaowafanya kuwa upepo, na kwa habari ya wageuza kuwa miali ya moto, nageuka kuwa miali ya moto.
Sasa hivi. Imenenwa kwa habari ya malaika wanaowafanya kuwa upepo, na kwa habari ya watumishi wake wageuza kuwa miali ya Nageuka kuwa miali ya moto.
Kila kilima chochote, kila kilima chochote kilichopokea, kilichopokea, kilichopokea sadaka, sadaka zao, kufunga baraka zangu sasa hivi, sasa hivi, natua juu yake, natua juu yake, natua juu yake, natua juu yake, nimeibeba damu ya Yesu, damu ya Yesu, Fungua baraka zangu, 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 fungua katika jina la Yesu.
Kila Kilichopokea, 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 sadaka, sadaka zao, kufunga baraka sasa sasa hivi, Natua juu yake, Natua juu yake, Natua juu yake, Natua juu yake, Nimeibeba damu ya Yesu, damu ya Yesu. Fungua baraka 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 Fungua Katika jina la Yesu.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema ewe Alice, Ewe Alice, Ewe Alice, Toa baraka zangu, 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 toa baraka zangu katika jina la Yesu.
Ewe Alice. Ewe Alice. Ewe Alice. Toa baraka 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 zangu. Katika jina la Yesu.
Ushindi, ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda katika jina la Yesu.
Nashinda. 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 Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ezekieli 34 mstari wa 27. Kitabu cha nabii Ezekieli 34:27. Kitabu cha nabii Ezekieli 34:27. Kama umefika sema amina, nashinda. 27 mbona?
Ezekieli 34 mstari wa 27 inasema, na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kobwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha.
Ndio. Amen. Ushindi
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hebu rudia tena huo mstari.
Ezekieli sura ya 34 mstari wa 27 unasema, na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kobwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu waliowatumikisha.
Ndio. Amen. Unaona, Anasema sasa, unaona anachokisema sasa, maanake anasema itatoa nini? Hebu rudia tena kidogo.
Na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha.
Ndio. Amen. Unaona anasema utatoa matunda na nchi itatoa, lakini ambacho anakisema yeye hapo, anasema watajua kwamba mimi ndimi Bwana, ila nitakapovunja vile vifungo vya wale waliofanyaje, Ndio maana nimesema wakati wewe umelala unakuta watu ambao wanafanya kazi ya shetani ni mawakala, wanaenda njia panda au bondeni au kwenye kilimo, wanasema tunawafunga watu katika ardhi hii, ardhi isiwape baraka, iwatapike, ila isipokuwa mtu atakayefanya moja mbili.
Bwana, waliowatumikisha.
Maanake sasa watu wanaishi ila wamefungwa. Sasa kama umefungwa nchi isitoe matunda, unaona jibu alipo. Umefungwa nchi isiweze kutoa mazao kwa ajili yako, utalima hakuna, utafanya biashara hakuna. Kwa nini? Anasema watu wamefungwa. Kufungwa sio kwamba utaondolewa kwenye nchi, utakuwepo, ila itatoa nini? Haitatoa, haitatoa, kwa sababu kuna watu wamekuingiza kwenye kongwa. Maana ukifanya kinashindikana, ukifanya kinashindikana, yani unachukua huku na huku, unachukua huku na huku. Yani iko hivi, ukiona mtu sasa hivi ana mikopo mingi, si kwamba anataka iwe mingi. Amen.
Amina.
Maana alichukua huku ikayeyuka. Amesahau kwamba kuna watu wamemfunga. Amen.
Amina.
Kwa hiyo kwenye nchi ya mpi nini? Matunda. Anasema ngoja nikachukue na huku niongeze. Amen.
Amina.
Anazidi kuongezewa kongwa, ila ajui kwamba issue ipo kwenye
nchi.
Ametumikishwa na kuwa wa huku na huku. Kuna mtu ukimsema anasema yule madeni, sio mwambie, sio jina lake, ni kongwa. Ushindi Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazoitialia. Kwa Bwana Yesu anazoitialia.
Yaani ukimtaja mtu jina, yaani mtu hajakuitikia anakwambia na yule madeni yake acha. Mwambie kwani ndio jina? Hapana. Ametumikishwa. Sasa Mungu anasema ndipo atakapojua, lakini atakapovunja vifungo vile ambavyo vimefungwa juu ya nini? Ndio maana anasema vikivunjwa nchi itaanza kutoa nini?
Matunda yake.
Na ardhi itatoa nini?
Mazao yake.
Mazao yake. Kwa hiyo kifungo kiko kwenye ardhi. Sema vunjika.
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 Sema navunja, navunja.
Navunja, navunja.
Sasa wanatafuta kamlima karefu, wanasema kwa sababu tumepanda juu haweze kupanda, tunafunga. Ni mtu wa kushuka kila siku, una drop, una drop, una drop. Nasema hivi, sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Kuna jamaa mmoja nikapita mjini kamsalimia, alinichekesha kweli. Unajua kuna mambo mengine yanachekesha japo yanaumiza. Amen.
Amina.
Mtu alikuwa na biashara yake ana mali, lakini kila siku inashuka inashuka inashuka. Akatafuta njia, ngoja nitafute na huko niongezee, lakini nafanyaje? Amerudi akakuta hii kitu mbona inazidi kushuka. Maana ana tathmini, inawezekana labda alikuwa na madeni. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Akaona hapa la kufanya ni moja. Jamaa ananichekesha, anasema jamaa akatoka kwenye duka akaagiza, sijui ni keibati, sijui ni nini, live piga kama maji, akanyosha ili wakuta amekauka, lakini hakufa, alijikuta mgando, alijikuta hospitalini. Kwa nini? Kwenye akili kuna vitu vilikuwa vinakiliki.
Yamemchanganya, lakini hajatafuta shida iko wapi. Ushindi.
Bwana Yesu anatutetea.
Ushindi.
Bwana Yesu anatutetea.
Na maisha sasa hivi, wewe ukiona umepitana na umemgusa mtu unaona hajageuka, usiseme labda anajidai. Unajua watu wanawaisha maamuzi yao kwamba yani ina maana hajaniona, hajakuona. Kinachoona kiko kwenye kichwa, ungemuuliza anakuambia. Yani mtu yuko mjini lakini anakuambia Zalindi. Naambia jamani wewe, lakini iko Lindi. Amen. Sasa hapa nifanyeje? Unajua kuna mtu mwingine huwa anawaza kutoroka. Ukiona anatembea, yani nitapitia hapa, nitapitia. Sasa hebu niambie, huyu ukimuita anakuona? Kwa sababu kwenye akili nimeshaona nitapitia hapa, nitapitia hapa, nitafanyaje? Lakini issue iko wapi? Anasema hao wamewatumikisha kwa sababu unafanya hiki, unafanya hiki, yani una mzigo mkubwa japo hujui. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Na iko hivi. Ndio maana katika Danieli anasema mwenye maarifa tu ndiye atakayeweza kusurvive. Ili anamwambia we Danieli, utapumzika na uzee wako, utakufa salama kutokana na maono hayo uliyoyaona. Kwa nini? Shetani anatumia wanadamu ambao ndo wanamtumikia kufunga watu ambao ni wa Mungu ili wapate shida, wawe ombaomba. Wakiwa ombaomba sasa wataenda kuwanyenyekea wale, maana yake umeabudu sanamu. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi, funga wote. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ndio maana katika dunia hii kuna mafanikio aina ngapi?
Mbili.
Ya Jehova aliye hai na Mungu wa dunia hii, Shetani. Ushindi.
Bwana Yesu anatutetea.
Kwa wale ambao mnaingia kwenye mitandao mtaona dunia ambapo imeshafika. Yaani Yesu yuko mlangoni. Yesu amerudi kabisa. Amen. Tayari imeshadisainiwa kitambulisho cha uraia wa dunia. Amen. Kitambulisho cha nini?
Cha uraia wa dunia.
Sio cha Utanzania. Kwa sababu cha Tanzania unaishia hapa Tanzania. Kitambulisho cha uraia Kwa hiyo wewe unakuwa ni raia wa dunia.
dunia.
Ukumbuke imeandikwaje, dunia yakaa chini ya muovu. Ukiwa raia wa dunia maana yake ni raia wa shetani. Ukiwa unataka kusafiri kwenda sehemu yoyote wanakuambia wewe nenda, ukionyesha nenda kwa sababu wewe ni raia Ila ukitaka kwenda sehemu nyingine una cha Tanzania kwambia hujapata visa.
wa dunia.
Hujapiga corona. Unaona mfumo unavyokuja ili kuwabana watu. Imezamiwa hela ya nani? Ya dunia. Huku ina 66, ukija kwenye mtandao mtayaona huku ina 66, huku nyuma ina mabara 7 ya duniani, alafu na jicho la kuzimu. Vinakuja hivyo. Sema nashinda.
Nashinda.
Sasa wewe ambao unachenga chenga, chenga chenga, angalia Yesu asije akakuacha. Kwa sababu ili afanye kazi sisi tutakuwa tumenyakuliwa ili dunia ingie kwenye ziki. Sema nashinda.
Nashinda.
Ila kwa swala la maisha tunapigwa utafikiri tutaishi milele. Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa hiyo kuna watu wanaingia kwenye mfumo, kwenye mfumo, kwenye mfumo bana, na usipopigana, ndio maana Yesu anasema sijaleta amani, ileta vita. Ushindi yupo aliyeshindwa.
Bwana Yesu anatutetea.
Amen.
Amina.
Usipopigana, yani ukubali kutopata kitu, kwa sababu anayetafutwa ni yule ambaye ana Yesu, na anatafuta kwenye uchumi, na anatafuta kwenye afya, na anatafuta kwenye ndoa. Kila alifanya anamwambia nenda naye, nenda naye, mwambie jipangeni, ila hakuna kusimama mbele yangu. Ushindi.
Bwana Yesu anatutetea.
Ushindi.
Bwana Yesu anatutetea.
Sema sasa hivi vifungo vyote juu ya nchi, juu ya nchi, kwa ajili ya baraka zangu.
Sasa Juu ya nchi. Juu ya nchi. Kwa ajili ya baraka zangu.
Sasa hivi Naachilia damu ya Yesu.
Sasa Naachilia damu ya Yesu.
Naachilia damu ya Yesu.
Naachilia damu ya Yesu.
Naachilia damu ya Yesu.
Naachilia.
Ewe nchi, fungua baraka zangu.
Ewe nchi, fungua baraka zangu.
Fungua baraka zangu.
Fungua baraka zangu.
Wakianza kuangalia nasema, mbona hatujawahi kumuona katika vikao vyetu? Ila anamiliki. Mwambie shauri yenu. Ushindi
wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mbona hatujamuona ameenda amevaa masempele lakini anamiliki? Mwambie shauri yenu.
Shauri yenu.
Ushindi
wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Lazima uwe ukubali kufanyaje? Kupigana. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema sasa hivi.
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 Iko hivi. Kwa mfano, wakala wa shetani akipewa jukumu la kwamba uende kwenye kilima kirefu ufunge watu wa maeneo hayo au watu mikoa kadhaa au mataifa kadhaa. Amen.
Amina.
Akienda akafanya maelekezo aliyosema, anakuwepo na ulinzi, anakuwa anaangalia kinaendelea au akiendelei, kinaendelea au akiendelei. Kwa hiyo ndio maana usalama wetu uko kwa Yesu. Kuna watu wanakufuatilia hata usipojua, ila wapo. Amen.
Amina.
Shida wewe unataka uone watu wanakufuatilia na bunduki. Wanataka kuangalia leo wamekula, kwa sababu wao agano lao walifunga usile. Sema nakula.
Nakula.
Kwa nini? Tangu kijana mpaka sasa sijamuona mwenye yake akifanyaje?
Akiachwa.
Wala nyumba yake.
Kiombaomba.
Sema nakataa.
Nakataa.
Kuombaomba.
Kuombaomba.
Sema ewe nchi.
Ewe nchi.
Ewe nchi.
Ewe nchi.
Ewe nchi.
Ewe nchi.
Fungua baraka zangu.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama walifungia kwenye ukoo, kwenye maagano kwenye ukoo, akasema tunafunga ukoo katika ardhi, hakuna baraka mpaka watu wafanye hivi. Ndio maana wengine wanaenda kwenye makaburi. Amen.
Amina.
Sema sasa hivi.
Sasa hivi.
Mguu huu unakanyaga kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, palipo na kifungo, palipo na kifungo cha baraka juu ya ardhi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fungua baraka zangu, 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 katika jina la Yesu.
Mguu unakanyaga kwenye familia yetu, kwenye ukoo palipo na kifungo, palipo na kifungo cha baraka juu ya ardhi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fungua baraka zangu, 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 fungua baraka zangu katika jina la Yesu.
Ushindi
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Unajua kuna vifungo vingine vimefungiwa katika ardhi ya kwenye familia. Amen.
Amina.
Wanasema familia hii hakuna kuolewa, akioa afe. Amen.
Amina.
Familia hii hakuna kusoma, akisoma akifikia au kichaa. Familia hii hakuna kufanya hivi. Sema naongea na ardhi sasa.
Naongea na ardhi sasa.
Naongea na ardhi sasa.
Naongea na ardhi sasa.
Naongea na ardhi sasa. Naongea na ardhi sasa.
Naongea na ardhi sasa.
Naongea na ardhi sasa.
Naongea na ardhi
Fungua baraka zangu.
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 Fungua katika jina la Yesu.
Fungua katika jina la Yesu.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi. Sema nashinda.
Nashinda.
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 Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa hiyo sasa sio wewe unaishi. Anaishi ni nani?
Kristo ndani yangu.
Ndio maana ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda. Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Imekuwaje huyu mbona amepita? Imekuwaje mbona amepita? Mwambie sio mimi naishi. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Wakienda njia panda wakaachilia damu zao, na sisi tunaenda njia panda kwa njia ya imani, tunaachilia damu ya Yesu.
Amen.
Wakienda kilimani wakaachilia damu zao, na sisi tunaenda kilimani kwa njia ya imani tunaachilia damu Tuone sasa nani zaidi.
ya Yesu. Amina.
Sema sasa hivi.
Sasa hivi.
Kilima, bonde, njia panda.
Kilima, bonde, njia panda.
Sasa hivi walipoachilia
Sasa hivi. Walipoachilia,
kafara zao za damu katika ardhi, katika nchi, kufunga baraka zangu, naimwaga damu ya Yesu, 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 naimwaga damu ya Yesu.
kafara zao za damu katika ardhi, katika kufunga baraka zangu, naimwaga damu ya Yesu, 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 naimwaga damu ya Yesu.
Ushindi Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Anasema ndipo atakapojua kwamba mimi ni Bwana.
Amen.
Amen.
Amina.
Nitakapovunja vile vifungo, hapo ndipo nchi itatoa matunda. Alafu kwa nini? Kwa sababu haitoi matunda, kwa sababu vifungo viko kwenye, kwa sababu wewe unaendelea kuishi na unafanya hiki unafanya hiki, lakini haupati.
Amina.
Anasema kongwa lilifungiwa kwenye, sema fungua sasa hivi baraka zangu, fungua sasa hivi baraka zangu, fungua sasa hivi baraka zangu, fungua.
Fungua sasa hivi. Fungua sasa hivi. Fungua sasa hivi baraka zangu. Fungua.
Hebu usome tena.
Ezekieli 34 mstari wa 27 unasema, na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, na nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kogwa lao na kuwaokoa katika mkono ya watu wale waliowatumikisha.
Ndio. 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 Sema vunjika, vunjika.
Vunjika, vunjika.
Sasa kuna watu wanatumikishwa na anayekutumikishwa wewe umjui. Amen.
Amina.
Ndio maana hapana amani kwa hapana amani kwa sababu mbaya atakuchekea, mtaongea, ila yeye akienda huko anasema funga, maana yake amekutumikisha.
Wabaya. Wabaya.
Unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, kumbe ameshakutumikisha. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Anasema mti wa kondeni utafanyaje? Utazaa. Maana yake sasa hauzai. Kwa nini? Kifungo. Na nchi itatoa matunda yake, haitoi. Kwa nini? Kifungo. Unasema mbona sijafungwa? Unajua lile gereza ambalo unaliona kwamba kwa sasa hivi la kibinadamu lilikuwa vile vile, lakini Yesu alipokuja akaligeuza likawa rohoni, na ndio maana vita yetu ya rohoni, ingawa tunaishi katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi Ndio maana hapa sasa umeshafika kijijini kwenu, umeshafika kwenye milima yote, umetoa vile vifungo, sema vunjika katika jina la Yesu.
Ya mwili. Vunjika katika jina la Yesu.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa hiyo mfano ukiwa unaomba hapa ukaona joka linakuja na mapanga, nakwambia madirisha yatakuwa makubwa hapa. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa Yesu akakuondolea wasiwasi, akageuza vita iwe rohoni. Unaposema upanga wa Bwana unakata joka ulioni. Amen.
Amina.
Japo sasa hivi shetani umeanza kumtangaza kwenye mtandao. Kiingia kwenye mtandao utaona kuna joka moja tu limebeba joka zote. Joka zote lipo kwenye mitandao. Hiyo ni Injili. Hiyo
Ni Injili.
maanake atakapoanza kutokea hadharani atushayazoea kawaida. Kwa mfano ukiangalia kizazi hiki cha watoto ambao wanaangalia haya makatuni, wanaona twiga anaongea moja kujumlisha moja ni mbili. Si wanakuwa wanajua hivyo? Mwisho akikutana na twiga anaongea, si shida kuwa walishazoea akiwa, kumbe ni shetani yumo ndani mwake. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Iko hivi, kwa mfano mwepesi ili uweze kunielewa. Watu waliozaliwa katika nchi ya vita wamezoea marisasi mpaka moyo ulishazoea. Moyo ulishafanyaje?
Ushazoea.
Sasa hapa mtu atoke nje hapa pulizio ghafla. Pa! Kila mmoja jicho linaanza kuangalia nimetokea wapi. Pulizio kwa sababu hujazoea. Kwa hiyo unachokiona kinakuja kwenye makatuni usiseme ni wao wanaangalia mbali sana. Wanaangalia mbali kwa sababu wanajua atakuwa amezoea, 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 amezoea.
Sana,
Sasa hivi wanatengeneza maroboti yanafanya kazi. Amen.
Amina.
Mwisho yataanza kutengenezwa, wanasema tumeyawekea sauti. Kwani kwenye simu kuna nani lile lilikuwa na macho kama paka. Ukisema wewe, narudia wewe. Si watu walikuwa wameshalizoea. Sasa wanatengeneza hivyo vitu mdogo mdogo, watu wanazoea, watajua ni kawaida. Ila baadaye shetani ataanza kukaa humo mwenyewe, anasema niko duniani sasa.
Niko duniani sasa. Wanasema ni kawaida, tulishazoea hivi, tulishazoea sasa hivi. Ndio sasa hivi lazima upigane.
Amina.
Na ili uzoee, wanasema minya uchumi. Kwa sababu hauishi rohoni tu na mwilini unaishi. Unakamata fedha, unaenda kufanyisha biashara. Wale mawakala wa shetani ndio wako huko wanafanya kazi. Anasema minya huyu tufunge kwenye ardhi. Hujasikia mtu pale biashara ipo, lakini sielewi. Ila yeye mwenyewe anasema pale biashara Sema ewe ardhi, toa baraka zangu, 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 toa kwa jina la Yesu, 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 toa katika jina la Yesu.
ipo. Toa kwa jina la Yesu. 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 Toa Katika jina la Vifungo vyote.
Sema navunja vifungo vyote, Sema vunjika, vunjika, Sema vunjika, vunjika, Sema vunjika, vunjika, Sema vunjika, vunjika, Sema vunjika, vunjika,
Vunjika, vunjika. Vunjika, vunjika. Vunjika, vunjika. Vunjika, vunjika. Vunjika, vunjika.
Ushindi
Kwa Bwana Yesu anazetelea.
Isaya 26 mstari wa 21. Kitabu cha Nabii Isaya sura 26 mstari wa 21. Kama ufika sema amina, nashinda.
Amina, nashinda.
Soma.
Isaya 26 mstari wa 21 unasema, kwa maana tazama Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa.
Amen. Anasema kwa maana Bwana anakuja. Amen.
Amina.
Kuadhibu wakao. Ushindi
Kwa Bwana Yesu anazetelea.
Anasema na ili mtu asikwepe, anasema ardhi manake nchi itafunua ile damu waliokuwa wanamwaga kwenye vilima, kwenye bonde, wakiwataabisha watu wa Bwana. Sema ni leo, ni leo.
Ni leo, ni leo.
Sema ni sasa, ni sasa.
Ni sasa, ni sasa.
Kwa nini saa ya wokovu ni Maanake kuna watu wamepeleka makafara, madamu, wamechinja, wakafunga baraka zako kwenye ardhi.
Ni sasa.
Anasema sasa ardhi itatoa, itaonyesha kuna hii ni ya mbuzi, hii ni ya kuku, hii ni ya mjusi, hii sijui ni nini, hii ni mbegu, huu ni mdudu, hivi ni vinywaji, hii ni ya binadamu, hii sijui ni nini. Sema funua, funua,
Funua, funua.
ili ionekane, alafu tuwahukumu vizuri.
Amen.
Kwa nini Bwana anasema atakuja kufanyaje? Hebu rudia.
Isaya 26 mstari wa 21 unasema, kwa maana tazama Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao.
Ndio. Ndio.
Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa.
Unaona sasa watu wanauawa, wanafunikwa. Anasema itafunua. Sasa Bwana anaposema atakuja kuwaadhibu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Maana yake ukisema Mungu ndiye amesema, tazama kwa ajili yetu mtoto na jina lake anaitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja Mungu pamoja na wanadamu.
amezaliwa, nasi.
Sasa lazima tuchambuke, wakikuwa wanasema huyu ni Mungu duniani. Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Ushindi Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazetelea. Kwa Bwana Yesu anazetelea.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anazetelea.
Iko hivi. Unajua ukisema Mungu duniani inaleta changanyikeni sana kwenye akili za watu. Wanasema amejitukuza. Amen.
Amina.
Kama Baba alivyo ndivyo na sisi Lakini ukiwauliza wale wanaomtumikia shetani ambao wana vyeo vikubwa, wanajiitaga shetani.
tulivyo.
Wanajiitaga Wanajiitaga Yaani wale wanaomtumikia shetani.
shetani. shetani.
Kwanza tunawaita, unasikia toka au mashetani na roho ya kishetani. Wewe ni shetani. Amen.
Amina.
Issue ni nini anamtumikia?
Shetani.
Sasa wewe ukisema na mimi ni Mungu duniani, wanaanza kusema sasa huyu amekufuru. Amekufuru. Amen.
Amina.
Wakati anasema kama Baba alivyo ndivyo ushindi.
Bwana Yesu
Kwa hiyo anaposema nitakuja kuhukumu, ukisema Mungu ndiye amehukumu.
Amen.
Amen.
Sema sasa hivi na hukumu.
Na hukumu.
Mchawi mwanamke, mchawi mwanaume, mchawi kijana, mchawi mzee, mchawi kwa sura yake na cheo chake, aliyetoa kafara kwa aina yake, juu ya kilima, kwenye bonde, njia panda, kwenye nchi, kufunga baraka zangu na kuhukumu sasa hivi kwa upanga wa Bwana.
Mchawi mwanamke, mchawi mwanaume, mchawi kijana, mchawi mzee, mchawi kwa sura yake na cheo chake, aliyetoa kafara kwa aina yake, juu ya kilima, kwenye bonde, njia panda, kwenye nchi, kufunga baraka zangu, na kuhukumu sasa hivi kwa upanga wa Bwana.
Sema upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana.
Upanga wa Bwana. Upanga wa Bwana. Upanga wa Bwana. Upanga wa Bwana.
Kwani upanga wa Bwana unafanyaje? Kwa sababu anasema amelaaniwa mtu azuiaye upanga wa Bwana kufanya nini?
Kumwaga damu.
Kwa hiyo ukisema upanga wa Bwana maana yake unafyeka. Na usipofanya hivyo maana yake unatafuta laana. Kwa nini? Amelaaniwa azuiaye upanga wa Bwana kufanyaje?
Kumwaga damu.
Sema sasa hivi.
Sasa hivi.
Upanga wa Bwana.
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 Fyeka wote kwa jina la Yesu.
Fyeka wote kwa jina la Yesu.
Fyeka wote katika jina la Yesu.
Fyeka wote kwa jina la Yesu.
Ukifanya hivyo umetoka kwenye laana. Usipofanya na wewe umelaaniwa. Si ndivyo alivyosema? Ukizuia upanga wa Bwana kumwaga damu kwa mchawi na mganga umelaaniwa, ila ukifyeka umetoka kwenye laana. Sema sasa hivi.
Sasa hivi.
Mchawi, mganga, mchawi, mganga, aliyetoa kafara, aliyetoa kafara kwenye ardhi, kufunga baraka zangu, upanga wa Bwana, fyeka kwa jina la Yesu, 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 fyeka katika jina la Yesu.
Mchawi, mganga, mchawi, mganga, aliyetoa kafara, aliyetoa kafara, kwenye ardhi, kufunga baraka zangu, upanga wa Bwana, fyeka kwa jina la Yesu, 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 fyeka katika jina la Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Unajua kuna wimbi huwa linaingia kama upepo, watu wote wanazoea kwa sababu wanaona ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, sio mimi peke yangu, wanazoea. Unajua shida ya mwanadamu huwa anajifariji baada ya kuona tatizo halina yeye peke yake, lina huyu, lina huyu. Hujasikia mtu kama jamani, pole wala, lakini sio la kwako tu, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Ulikuwa na uchungu kwa sababu uchungu inabidi ukuonyeshe ufanye nini, unaisha kwa sababu unaona ni wengi. Hujasikia hata watu wanakuambia kifo cha wengi ni harusi. Kifo ni kifo tu, hata akiwa ni mmoja amekufa, hata akiwa ni wengi wamekufa, hakuna harusi. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anasifiwe. Bwana Yesu anasifiwe.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa na mitaji mikubwa, kuna watu walikuwa na mitaji kwa wafanyabiashara, lakini kuna watu walikuwa na maisha ambayo yanaenda, lakini baada ya adui kuingia akawafunga, akawatumikisha kama anavyosema kwenye ardhi, maana anasema ukivunja hivyo ardhi itatoa.
mikubwa
Watu wameanza kurudi nyuma, wengine wameshakata tamaa, wengine wamerudi kwenye vileo, lakini issue iko kwenye wapi? Sasa usipojua unaweza unasikia ana akili huyu, hakuna ambaye ana akili yoyote ambaye ana uwezo wa kula ana akili. Amen.
Amina.
Ambaye ana uwezo wa kula
Ana akili.
Ana akili, ana akili. Mpe chakula uone. Ila ametumikishwa na aliyemtumikisha mjui, kwa sababu anafanya kazi kwa siri. Nasikia unaweza kukuta mtu mkuu kwenye vileo sana. Jamani, usiguse kileo, usije ukasema mbona ameongea sana. Amen. Lakini ukimuuliza kamwendea kwa utaratibu, ndugu yangu, yaani mbona kileo kimekuwa? Atakwambia acha ndugu yangu, acha napunguza mawazo. Mwambie mawazo ya nini? Akikwambia ndio utashangaa. Alafu anasema ana akili. Mbona amesema nataka nipunguze mawazo? Sema njia aliyotafuta sio sawa. Amen.
Amina.
Lakini kuna watu wamembebesha kongwa, wanamtumikisha bila kujua, wamemfungia hali haitoi baraka kwake, biashara haitoi faida yake, kilimo hakitoi matunda yake, ametumikishwa. Sema vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo.
Vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo, Vunjika leo.
Ushindi Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema nashinda.
Nashinda.
Halafu mtu anacheka naye, nitafanyaje tu? Mungu alishakwambia hapana amani kwao. Msalimiane ila madhabahu na yeye kama anavyoenda kwenye vilingi. Unajua na wao wanaenda kwenye madhabahu. Wanaenda kwenye madhabahu zao.
Wanaanza kukaanga. Amen.
Amina.
Wanakukaanga, anasema sasa kwa sababu mshakubaliana tunataka atoweke. Kanga na miguu. Miguu ikiamka, yani sema miguu yani mizito, mizito, mizito. Mwisho wa siku kaupele kidogo, unajikuna, unajikuna, unakwambia kidonda kimeongezeka. Kienda hospitalini wanasema kansa. Wanamwambia waisha hili sisabae, kata mguu. Kwa hiyo akienda kwa wachawi kukanga, na wewe ndio madhabahuni mkange, sema nakukanga leo.
Nakukaanga leo.
Nakukanga leo.
Nakukaanga leo.
Nakukanga leo.
Nakukaanga leo.
Uliyenitabisha.
Uliyenitaabisha.
Uliyenitabisha.
Uliyenitaabisha.
Fika kwa jina Yesu.
Fyeka kwa jina Yesu.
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 Fika katika jina la Yesu.
Fyeka katika jina la Yesu.
Unajua watu wanaotuma mapepo kwako, ukiwarudishiaga mapepo wanakimbiaga vibaya mno, na wao hawayataki, ila wao wanayatuma. Iko hivi, yoyote anayetengeneza silaha, huwa anafanyaje? Siku ya kujaribu huwa anawapa, nenda mjaribu, halafu anajificha yeye, wamletee taarifa. Wakimwambia kikaa vizuri, anasema hapo, anarudi. Kwa hiyo na wala wanaotuma mapepo ukiwarudishia wanakimbia vibaya mno. Amen.
Amina.
Sema mwenye uchawi na uchawi wake, mwenye uganga na uganga wake, anayetaabisha watu wa Bwana na kurudishia 7 mara 70, 7 mara 70, 7 mara 70.
Mwenye uchawi na uchawi wake, mwenye uganga na uganga wake, anayetaabisha watu wa Bwana, na kurudishia 7 mara 70, 7 mara 70, 7 mara 70.
Pokea uchawi wako, pokea uganga wako, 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 pokea uchawi wako, pokea uganga wako katika jina la Yesu.
Pokea uchawi wako, pokea uganga wako, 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 pokea uchawi wako, pokea uganga wako katika jina la Yesu.
Ushindi
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Baadaye unaanza kuwasikia kiti yangu, kiti yangu, mwambie kufa na ufe, rohoni na mwilini, katika jina la Yesu.
Kufa na ufe. Roho na mwilini, katika jina la Yesu.
Yaani unasikia mtu anakwambia eti huyu ni kiti yangu namlinda, maana yake ni kiti anakaa kwake. Kiti maana yake ni mwenye kiti anakaa kwake. Yaani eti mtu analindwa na pepo, tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani, kwa nguvu ya neno lake.
Amen. Amina.
Ushindi Mimi nasikia watu nashangaga sana.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Unasikia mtu amepagawa. Mambo ya nini? Amekabwa nini? Bado unasikia mapepo yanaongea ndani. Hii ni kiti yangu, kiti yangu wanaisumbua sumbua, mwambie kufa na afe.
Kufa na afe.
Rohoni na mwilini.
Roho na mwilini.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa nini Mungu anasema watafanana nazo sanamu zao ambazo zina macho lakini hayaoni, zina masikio hayasikii, zina kinywa hazineni. Watafanana.
Na pokea uchawi wako, pokea uganga wako, pokea uchawi wako, pokea uganga wako, pokea uchawi wako, pokea uganga wako katika jina la Yesu.
Sema pokea uchawi wako, pokea uganga wako, pokea uchawi wako, pokea uganga wako, pokea uchawi wako, pokea uganga wako katika jina la Yesu. Sasa hivi, sasa hivi, ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, fungua baraka zangu, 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 fungua baraka zangu katika jina la Yesu.
Sasa hivi, sasa hivi, ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, fungua baraka zangu, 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 fungua baraka zangu katika jina la Yesu. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi. Yaani mtu anapata mtaji, anaenda eneo anasema hapa naanzisha biashara. Biashara aina yoyote. Anasema mbona hatujawahi kumuona kwa karungu yeye? Amen.
Amina.
Maana yake huyu anatumia nguvu ya Jehova na ndivyo ilivyo. Akitoka akaenda kulala, anawaza kwa ajili ya kesho. Wao wanalala wanazunguka, hakuna biashara hapa, hakuna biashara hapa, hakuna biashara. Kata miguu yao.
Fyeka kwa jina la Yesu.
Sema na kata miguu yao.
Kata miguu yao, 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 kata miguu yao.
Kata miguu yao. Kata miguu yao. Kata miguu yao. Kata miguu yao. Kata miguu yao. Sema ewe nchi, toa baraka zangu.
Ewe nchi, toa baraka zangu, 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 toa baraka zangu katika jina la Yesu.
Toa baraka zangu. Toa baraka zangu. Toa baraka zangu. Toa baraka zangu. Toa baraka zangu katika jina la Yesu. Na ndio maana huwa nashauri sasa hivi, kuliko kuwa vuguvugu, uwe baridi ujulikane au moto ujulikane.
Kwa sababu shetani, yani ukikutana na watu wawili wanatembea, ujue wote ni wa Yesu au wote ni wa shetani, au mmoja ni wa Yesu, mmoja
wa shetani.
Na ukumbuke kila mmoja hapo anafanya injili ya mtu wake. Amen.
Amina.
Ukikutana na mimi, yani nikikusikia unavyotembea nasema Mungu mpe neema ya kuokoka. Nimefanya injili ya nani?
Ya Bwana.
Sasa na yeye ukikutana yule mwenye uchawi anasema ah, kanajilinga kanatembea vizuri, tuvunje miguu. Na yeye amefanya kazi ya nani?
Ya Ibilisi.
Alafu eti wewe upo upo, sina Mungu sina wanadamu. Nakwambia utamezwa mchana mchana. Sema simezwi.
Simezwi.
Katika jina la Yesu. Sema ewe nchi, ewe nchi, tapika baraka zangu ulizomeza, ulizomeza, tapika baraka zangu ulizomeza katika jina la Yesu. Sema sasa hivi imenenwa, uovu wao utafunuliwa na nchi itafunua damu yao walioimwaga kwenye nchi, kufunga baraka zangu wote waliohusika, waliohusika, upanga wa Bwana, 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 fyeka kwa jina la Yesu, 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 fyeka, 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 fyeka katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Muda si rafiki hapa ningeleta maandiko ukaona hali zinavyofunikaga. Amen.
Amina.
Inataendelea kesho, alafu na namna ya kupandwa juu ya nchi na hiyo itaendelea kesho. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema ewe nchi, toa baraka zangu, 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 toa baraka zangu katika jina la Yesu.
Ewe nchi, Toa baraka Toa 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 Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kusanya nani? Dakika 2 kwa wale ambao wanaenda kurekebisha ili tuingie kwenye nani. Natoa dakika 2 ili tuweze kuingia kwenye